Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kipekee tuna programu hii imekusudia kuchangia kwenye mafanikio ya mradi wa BBT. Moja katika mikakati mikubwa ya BBT ni kuwaingiza vijana kwenye sekta ya kilimo. Mkiangalia kwa sehemu kubwa wawezeshaji wengi waliopo hapa ni vijana kwa umri, ndio wanaowezesha kufanikisha miradi hii. Lakini pia wanufaika wakubwa wa mradi huu kule tunakokwenda ni vijana. Baadaye tutakuwa na takwimu sahihi kabisa ni vijana wangapi wameingizwa kwenye biashara ya pembejeo, vijana wangapi wameingizwa kwenye biashara za mazao, vijana wangapi wanazalisha maharage na mahindi. Kwa hiyo moja katika mchango wetu mkubwa kwenye mipango ya serikali ni kuwezesha kufanikisha mkakati mzima wa kuwezesha vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo. Na tunayo malengo mahususi kabisa kwenye hizi sekta. Ukiangalia kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, unamuona kijana katika kila kipande cha mnyororo. Kipande cha kwanza kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, unamuona kijana kwenye uzalishaji wa mazao. Kwa hiyo tunao vijana hapa chini ambao wanajihusisha na uzalishaji wa maharage, mahindi, mpunga na mazao yote ambayo tumekusudia katika mradi huu. Tunao na kwa miaka yote tumefanya nao kazi. Tumezidi kuibua vijana wapya ambao sasa tunawaalaini kwenye mawazo na fikra na falsafa za BBT kadiri ya maelekezo ya serikali chini ya usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Lakini kuna hatua ya pili, ukimtoa mkulima, ukiondoa uzalishaji wa moja kwa moja, tunayo fursa pana sana kwa vijana. Fursa hii ni ya usambazaji wa pembejeo za kilimo. Huko tuna maduka tumeanzisha zaidi ya 2000. Tayari vijana wengi wamenufaika na mkakati huo, na wengi sasa wanawekeza kwenye kusambaza pembejeo kwa wakulima wadogo wadogo. Kwa pia hii mradi huu unaongeza nguvu zaidi, tunaenda kumobilize vijana wengi zaidi, kuhamasisha vijana wengi zaidi, kuwawezesha vijana wengi zaidi kwenye sekta hii ya usambazaji wa pembejeo. Napo ni eneo zuri kwa kuweka vijana, tunashirikiana nao. Lakini eneo jingine ni biashara ya mazao ya kilimo. Kwa maana ya biashara ya mazao ya kilimo, kwa maana kwamba ukusanyaji, uhifadhi, usafirishaji, lakini pia usindikaji au wengine wanatumia neno la uchakataji wa mazao ya kilimo. Eneo hili bado ni eneo oevu nikisema katika sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba lina fursa pana, tunaweza tukawaweka vijana wengi kwenye eneo hili, na mradi huu umekusudia kuchangia kwenye falsafa na malengo ya BBT kuhakikisha kwamba vijana wengi tunawawezesha kwenye eneo hili wakachakate mazao, wakanunue mazao, wakasafirishe mazao, wakaamshe biashara hapo, wakachangamshe biashara kwenye eneo hili. Kuna eneo jingine muhimu ni eneo la kidijitali. Huko pia tunawapeleka vijana, na mnaona tuna vijana hapa wanaojenga huo mfumo wa kidijitali. Vijana wengi wanataka solutions kwenye kilimo. Kwa hiyo pia huko tumewapeleka vijana wakawekeze, wakatafute solutions za kidijitali, za masoko ya mazao, sijui za mifumo ya kilimo, taarifa za madawa, taarifa za mbegu. Tunao hilo eneo ambalo tunadhani vijana wengi wanaweza kujikita. Kwa hayo ni baadhi ya maeneo. Eneo jingine kubwa ambalo hata jana Mheshimiwa Waziri alilizungumza ni eneo linalohusu mechanization. Wakulima wetu wengi wanategemea jembe la mkono. Tumeelekeza maafisa wetu hapa wanaosimamia miradi huko mikoani wahakikishe kwamba wanawaibua vijana wanaoweza kuwa na mechanization centers, wanaoweza, kwa mfano ukiwa kama Mbarali, Mbarali wanalima sana mpunga. Kijana akiwezeshwa kuwa na power tillers mbili na mifumo ya kusafirisha, anaweza kutoa huduma kwa wakulima zaidi ya 20 au 30. Kwa huko kote tunakofanya kazi, tumehamasisha timu yetu ikahakikisha kwamba inaibua vijana wenye uwezo wa kumiliki matrekta, wenye uwezo wa kumiliki power tillers, wenye uwezo wa kutengeneza mashine za kupukucha mazao, za kupepeta mazao, za kuanika mazao, za kuhifadhi mazao. Tunazo pick bags nyingi tu zipo sasa. Lazima zile tuziingize kwenye soko Ili vijana wetu sasa waone huko pia kuna fursa ya kutoa huduma. Tunazo huduma ambazo tumezizoea za ugani, kutoa huduma mbalimbali za kuhifadhi mazao, huduma za kuspray mazao mashambani, huduma za kufundisha kilimo. Hizo zote vijana tumetoa maelekezo wakaendelee kuibuliwa na wawe engaged. Tunatamani 80% ya wanufaika wa mradi huu wawe vijana. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache ambayo nataka niyaseme. Tunalo eneo kubwa sana muhimu ambalo tunawekeza nguvu nyingi kwenye kuboresha maghala yetu. Tumeona 80% ya mazao ya mkulima yanaharibika au yakiwa shambani au kati ya kutoka shambani mpaka yanapofika kwa mtumiaji. Kwa hiyo tumeendelea na jitihada kama ambazo serikali imetoa maelekezo. Sisi kama wadau wa sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali tumeendelea kushirikiana na wafadhili wetu maana AGRA na wengine kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwenye kuboresha maghala. Katika mradi huu tunaenda kukarabati maghala 15 kwa mikoa hii minne. Kwa kufanya hivyo maana yake tutakuwa tumeongeza uhifadhi wa mazao yetu. Kwa
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.